Guys, welcome back to Omwami Podcast, where we need to talk some other serious issues. So, wacha mwanzo tuanze na issue yenye ilifanyika yenye ilikuwa Kisumu. My friends, hii issue si issue mzuri. And people need to see what is happening. Because Sifuna and Orengo walivamiwa ndani ya kanisa. Wakiwa wamevamiwa ndani ya kanisa, picture this. I think some of you wenye walikuwa 207, 208, ghasia zilianza, virugu virugu zilianza hivi kama vikundi vikundi vidogo vidogo. This is not a good picture. Na kama si picha mzuri, hawa vijana walitoka mahali penye walitoka, wakakuja ndani ya kanisa. That, ukiangalia hiyo video mzuri, kuna vile maskari wako kwa gate. Picture this. Kama haijafika 2027 na vituko kama hizi zimeanza, then mwenye anafaa kuongelelea amenyamaza. Do you see something there? This is not a good picture in our country. And politics sometimes is a dirty game. But huwezi enda kuvamia watu ndani ya kanisa hata kama umelipwa. Hata kama umelipwa, that's a no go zone. Hizi vitu zote, kuna Kisumu na kuna hii yenye ilikuwa Nakuru, yenye barua, Kang'ata wa barua driver wake aliatakiwa. In fact, he was shot with rubber bullet. Hii ni dalili za 2027. And I'm sorry to say this one. Some of you may hate me. Some of you may listen to what I'm trying to say. But if you are born in 80s stroke 90s, you witnessed 2020, 2007/2008 violence. You witnessed that one. Whichever you are, uliweza kujionea. And masquatter walikuwa ndani ya, you find that unatoka kwenyu, unaenda kucamp somewhere. Na mahali penye unatoka, unatorokea nchi yako. It was not a good picture. It was not a good picture. But kwa saa hii, current situation yenye saa hizi tuko nayo saa hii, tusipofungua macho yetu kama Wakenya, these are signs of 2027 election. Na hivyo ndo vile kutaenda. Because kama maaskari hawezi solve shida ya goons, yeah? Kumaanisha hata tukienda 2027 election bado watakuwa. Kama saizi ilikuwa inatakikana saizi hiyo shida ikuwe imeisha, ndo tukienda kwa election hiyo shida afanya nini? Hakuna. So kwa wale wenye wanaenda kurun, let's do our campaign in peaceful way first. Na wacha watu washindane kwa njia mzuri.